Mheshimiwa waandishi, mnakumbuka mwanzoni mwa mwezi wa 11 nilitoa taarifa ya jambazi aitwaye Faida Komanya mwenye miaka 34 kwamba amejisalimisha na anaomba awe raia mwema, na kwamba huyo Faida alifanya matukio mbalimbali ya uhalifu mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa, ambapo vijana wetu wa kikosi cha anti-robbery walitambua matukio hayo aliyofanya na akadai kwamba wenzake wengi waliuawa kwenye matukio mbalimbali. Jeshi la polisi tufanya juhudi. Yeye ni mzaliwa wa kijiji cha kinaitwa Bugaragara, kata ya Ilolangulu, wilaya ya Mbogwe. Tukawasiliana na uongozi wa kijiji, wakawa tayari kumpokea, lakini baba yake mzazi aitwaye Komanya Bahebe alikataa kumpokea. Akasema na hofu kwamba nyumba yake inaweza kuchoma moto, lakini uongozi wa kijiji ulidai kwamba hawatafanya hivyo, watamwangalia, lakini baba yake mzazi alikataa kumpokea. Kwa hiyo tukaendelea kuwa naye. Baadaye ikapata wazo kwamba yeye mwenyewe babake mzazi akasema aende kwa mamake mzazi, kwa sababu yeye na mamake mzazi na mke wake walitengana. Mamake mzazi anaitwa Doto Kurwa, ni mkazi wa kijiji cha Idolezi Ifugandi, wilaya ya Nyang'hwale, ambaye yeye alikubali kumpokea mtoto wake huyo, na tarehe 5 mwezi huu wa 12 tumemkabidhi kwa babake mzazi, kwa mamake mzazi huyo Doto huko wilaya ya Nyang'hwale. Tunaamini atakuwa ni raia mwema na uongozi wa kijiji umeshampokea. Kwa tunaamini kwamba ni raia mwema. Serikali ina mkono mrefu. Kama tabia yake itabadilika tutajua.